Naam, kijana huyu unayemwona akicheza lola ya kukata tumbo alikuwa ni mbishi sana na alikuwa hawezi kufanya mazoezi, lakini baada ya kutambua nini umuhimu wa mazoezi, alianza yeye mwenyewe kuyafanya hayo mazoezi. Alianza kucheza lola kama unavyomwona, lakini baada ya kusisitizwa sana, ndipo akapata nguvu akaanza kufanya. Angalia, kaanza kuruka kamba taratibu. Alikuwa na uzito wa kilo 98. Hata kutembea ikawa ni shida, lakini akachukua kitu kinaitwa self initiatives kwa ajili ya kuweza kubadilisha maisha yake. Naona amemaliza sasa, lakini zoezi la kamba na kuruka sana, hii ilikuwa ni determination kwa ajili ya kukata mwili wake. Angalia hilo zoezi, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4 5 6. Unaona kitu chochote ukifanya kwa kudhamiria kinafaa.
Nimepata kitu kipya.
Lakini akaanza kujichanganya na wana mazoezi kwa ajili ya kufukuza upepo barabarani. Wengi wanaweza kajiuliza why watu wanakimbia, ila usiombe kukimbia kukakuingia kwenye damu. Kukimbia kuna kushughulisha mwili wote na kukata mafuta na kitambi. Unaona hapo yuko na mzee mmoja wa miaka 50 unavyomuona, alimuinspire sana, akaanza kufanya mazoezi. Angalia anavyokata upepo. Hivyo tu alijitolea kuamka asubuhi kufanya mazoezi nyumbani. Saa 11 asubuhi anaamka. Mazoezi yalivyomuingia ilikuwa ni kama addiction. Kama addiction, muda wote ile kijana anakiamsha na kukichafua. Ndugu yangu, mazoezi ni muhimu na anaweza akakubadilisha structure ya mwili wako na ukawa ni kitu ambacho watu hawakutegemea. Usipofanya mazoezi, sisi kauli mbiu yetu, utakula dawa. Utakula dawa. Fanya mazoezi au utakula dawa. Angalia, akaanza kujihusisha kwenye vikundi vya kukimbia. Naona kama hivyo unavyoona vijana wanachapa mwendo, lakini kuwa kuna self initiatives za kuingia gym. Kana kijana yuko serious. Jioni baada ya kazi, kijana alikuwa amedhamiria kupunguza mwili. Kumbuka zote ilikuwa ni initiatives, lakini sio hivyo tu. Aliamua pia hata kugusa upande wa ndondi kidogo. 1 2 1 2, jab right, jab right, jab right, jab right. Munaona hii yote ilikuwa ni kwa ajili tu ya kukata mwili ambao ulikuwa ni mkubwa. Naona kitu chochote unachotaka kufanya ili ufanikiwe lazima utake self initiatives. Bila self initiatives huwezi ukatoboa. Kumbuka mazoezi unatakiwa una raba nzuri, nidhamu, una track, una nguo za mazoezi unaweza kufanya uchuje jasho, naona na mambo mengine kama na uhusiano mzuri na watu unaofanya nao mazoezi. Kwa mfano huyu mwalimu mimi nilikutana naye, au huyu kijana alikutana naye, akawa anamfundisha na anapenda kufanya self defense. Nafanya mazoezi lakini napata self defense, hata chochote kikitokea unaweza ukarusha hata ngumi, yani usionee kizembe. Kwa hiyo mazoezi yana faida nyingi nyingi sana, lakini si hivyo tu, kamba ilikuwa ni kitu cha muhimu kwa ajili ya kuweza kupata pumzi na kukata upepo barabarani. Unaona, ingawa sio mtaalamu sana, lakini alijifunza kila kitu. Alikubali kwenda sehemu yoyote ili aweze kufanikiwa kuweza kufanya mazoezi.
Jana mmechoka, jana mmechoka, jana mmechoka, jana mmechoka.
Si hivyo tu, yeye mwenyewe akawa chachu hata kuunda group.
Wapi mmechoka?
Wakafanikiwa kuunda group ya mazoezi.
Niwape ndala, niwape raba zangu, bado mmechoka.
Angalia watu wanavyofurahi, they used to run.
Hey.
Naona sema bwana, amsha amsha, vijana mmechoka bado, vijana umechoka bado.
Wapi? Au kibasi cha mwisho, sisi tumefika, bora tumalize na hii yetu.
Hapo ilikuwa ni tumeshapata uzoefu, nakimbia kilomita 21 kwenda 10 kurudi 10 na kwenda 11 kurudi 11.
We mmechoka.
Wow, lakini grupu likakuwa zaidi. Naona ya, mpaka watu walivutiwa na baadaye ikaja ni kundi rasmi kabisa ambalo ni Ifakara Runners, linapatikana pale Kilombero.
Zea zea.
Angalia, ona, yani watu wako serious in such a way kwamba hawajui kitu kingine isipokuwa ni mazoezi. Lakini mazoezi bwana ni furaha na raha. Angalia, Vijana hao, kijana huyo akaungana na wenzake, angalia wameshamaliza mazoezi hapo. Mazoezi ni raha bwana wewe, kama ukiyapenda. Angalia venye huyo vijana wanaopiga. Anasema bado bwana, ongeza mziki. Unaona hapo dance baada ya mazoezi. Angalia kijana, lakini maendeleo yake, mwili umeshakata ule mwenye redio. Naona mwili ulikuwa umeshakata zaidi, lakini kumbuka mazoezi yanaweza akakufanya usizeeke. Mazoezi yanaweza akakufanya uwe bado kijana, young, energetic, mwenye nguvu. Hata kazi zako unaweza ukafanya kwa unadhifu zaidi. Magonjwa, huwezi kupata magonjwa kwa sababu unakuwa uko very active. Angalia mwanzo wa mazoezi kilo 98. Angalia kijana alivyokuwa amenenepa. Angalia picha zake tu, unamwona, unaona hapo kidogo sasa ameshaanza kugeni. Angalia rekosi kubwa, yani kama mvuna nyanya. Lakini angalia consistency, angalia kijana wa katikati. Angalia hapo peke yake anakimbia. Angalia hiyo saa 11 roll out. Hey, baadaye akaanza kuingia kwenye mbio na fun run, unaona. Lakini hiyo ndio picha yao ya kwanza kabisa 2019. Angalia kijana ameshaanza kufunguka kutoka kwenye kitambi. Angalia mbio za kwanza za Kipromax. Angalia hapo kijana usiku. Hebu angalia mafanikio au the end product. Kutoka hapo kuja huko hakuna cha kusema ufanye diet wala nini. Angalia after. Ni mazoezi yaliyokuwa na consistency. Angalia kijana amebadilika kama mtoto wa miaka 18. Angalia unene uliokuwa nao. Angalia sasa hapo kijana yuko very pro max kwenye mazoezi anajituma.
Morning breakfast hiyo. Jumapili.
Unaona? Sasa hizi ni moja yani ya mbio ambazo ni za kwanza kabisa kuanza kukimbia.
Endeleeni kulala tu. Endeleeni kulala baadaye oh naumwa.
Kijana yuko na wale wenzake, kama umeiona ile picha, wapo wanamenya mbuga.
Oh sijui vipi. Sisi tunapasha tu.
Na hapo ni kwenye barabara ya mto Kilombero sasa.
Oya sogeni.
Kwenye daraja kule kuna daraja moja linaitwa Magufuli ambao mto wake unamwaga maji Luvu mpaka tu JPN, National Power kule.
Saizi unajua tumeanza saa 10. Kilomita 21. Edi rudi nyuma.
Unaona vijana hapo wengine wamevaa mabegi. It was very serious, very serious, vijana wanafanya mazoezi.
Alafu baadaye sema amepungua anaumwa yule.
Angalia mazoezi, kijana ameshamwingia mpaka anaongoza hadi wenzake. Angalia hilo zoezi. 1 2 3 4 5 6. Kwa nini usipungue? Kwa nini kitambi kisikatike? Wanasema oh, kitambi ukitoa kazi. Hapana. Ni consistency na mwili unashuka kutoka 98 kilogram ndani ya miezi miwili.
Nimepata kitu kipya.
Kijana alikuwa na kilo 65 tu.
Iwo
Ndugu yangu, fanya mazoezi. Don't miss this one.
Wow.
Haya mazoezi ni la, kuna hii hiking ya kibabe sana. Unaona ndugu zangu ya wakinawa maji na nini hapo, wamefurahi, kuna sehemu wameenda. Lakini yule kijana unamwona amevaa kofia, yule ndo mwenye consistency mwenyewe. Naona wengine wakinawa maji baada ya mazoezi kuingia, ina maana walipata fursa ya kutembea sehemu nyingi sana.
Yaani una picha kali mpaka inawasha.
Don't miss this hiking.
Yaani kali mpaka
Hii ilikuwa ni hiking ya kibabe sana ambayo haijawahi kutokea.
yaani unapigaje picha?
Naona vijana wameshakuwa manguli, wameform magrupu. Naona huyu anayesimama, huyu amefanya mchango mkubwa sana kwa huyo kijana kubadilika na kubadilisha watu wengine. Mazoezi bwana hayadanganyi, consistency hayadanganyi.
Unataka picha ya kunawa? Mimi nataka nikupige ya kuoga.
Unaweza ukafanya diet lakini pia usipungue ukanenepa.
Jamani.
Tufanye mazoezi, mazoezi yana nguvu, mazoezi yana afya, mazoezi yanatulinda na magonjwa.
Wewe unataka kupiga ya kunawa, mimi nataka ya kuoga jamani. Mimi nataka nikupige ya kuoga. Wacha. Hebu mwagie tena, mwagie yule, mwagie, mwagie, mwagie maji, mwagie maji kidogo, mwagie maji.
Malaria, yani wewe kijana au hawa hapa wanaofanya, unaona raha. Muda mwingine jitoe tu uende ukafanye mazoezi, jiunge kwenye kundi lolote.
Mwagie. Mwagie vizuri, mwagie.
Sisi wenyewe tunawasisitiza muendelee kufanya mazoezi, don't miss.
Ngoja, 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 ngoja jamani.
Hii itakuwa ni sehemu moja ya bonge ya sehemu na bonge ya part.
Wow. Yeah, jamani.
Wenyewe tunasema hivi
Mimi nataka kama simu vile idumbukie kwenye maji.
msemaji wa familia Talk, tia chumvi funika. Utakapotia chumvi ukifunika ni dalili ya kuiva. Kwa sisi wenyewe tumeshaanza kujitia chumvi tukafunika, na ndio maana mpaka sasa hivi we are doing great.
Jamani.
Hali zetu ziko vizuri.
Ah, hii video imetoka vizuri, yani imechukuliwa kwenye jiwe hapa.
Angalia pozi wa kijana anaweka Unaona kwenye mito wametembea, maji yanatiririka.
Hairudiwi.